Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala alladhi qala wa alayhi an yata'allama walau bisinni. Sallallahu ala an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa ya ayyuhan nas usikum wa usi nafsi bitaqwallah laqad faza almuttaqun yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu watukufu wa Islam, wanasemina, mashekhe, wanawachuoni wakubwa, ama kwa hakika nimepewa mzigo. Kuna lugha wanasemaga mzigo mzito au mzigo mkubwa mpe Mnyamwezi. Lakini kwa bahati mbaya mimi si Mnyamwezi, sijui kama nitaweza mzigo huu. Sasa mtume. Kusema mzigo mzito ama mzigo mkubwa mpe Mnyamwezi si kwamba kudogesha kabila, ni kuonyesha tu namna gani wana umadhubuti katika kuvumilia zile changamoto za majambo. Waislamu tumswali Mtume. Waislamu tumswali Mtume. Na hii inatutaka sisi, maana yake tuwe ni wavumilivu katika changamoto mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na sahaba mmoja katika maswahaba kwamba hebu ya Rasulullah, niambie jambo, ukinambia weje nisipate tabu ya kwenda kumuuliza mwingine. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, antuminu billahi thumma istaqim, ili ufikie mafanikio sharti umwamini Allah. Ile antuminu billahi, ili ufikie mafanikio sharti kwanza umwamini Allah. Thumma istaqimu, kisha uwe na msimamo kwa kile ambacho ulichokiamini. Wasetu sale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, inathibiti hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, sadaqa Rasulullah. Mbora wenu ni yule ambaye aliyejifunza Qur'ani halafu na yeye akaifundisha. Wakati tu wadogo tulikuwa tunasomeshwa kwa tafsiri ile khairukum, wakawa wanatupitisha mashehe wetu kwamba ni mbora wenu. Baadaye kidogo mashehe wengine wakapita hivi, khairukum, mheshimiwa wenu. Ile khairukum, ile mbora wenu, akasema khairukum, mheshimiwa wenu, man taallama alquran, mwenye kujifunza Qur'ani, wa allamahu, alafu naye akafundisha wenzie. Linathibiti leo tukitazama shekhe wetu hapa ana jina kubwa, lakini ukija kumwona mtu mwenyewe bwana, unaweza ukamkuta ni mdogo mdogo pengine kwa kumtazama kwa macho haya, si ndio? Lakini kumbe ni mtu mkubwa shekhe. Ni nini kimempa ukubwa? Ni nini kimempa uheshimiwa? Khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Waislamu, katika kusimama hapa, wanasemina wenzangu, kazi niliyopewa maana yake ni kuhimizana katika jambo la kusoma na kwenda kuyafanyia kazi haya ambayo tuliyoyachukua hapa kwa muda wa siku chache hizi, lakini si machache, kwenda kuyafanyia kazi lakini kwenda kuongezea na maeneo mengine mbalimbali. Niliwahi kusema siku moja, siku ambayo tunakaribia kumaliza semina zetu, kwamba tulipotoka makwetu kuja hapa tulikuwa hatujui kuwa hatujui, tulikuwa hatujui kuwa hatujui. Hivi sasa hivi tunajua kwamba hatujui. Waislamu tusalie Mtume. Shekhe mmoja siku moja wakati anatafsiri aya zilizomo ndani ya surati al-Baqara, kuna aya imesema wahum la yashurun, halafu na nyingine ikasema wahum la ya'lamun, si ndio? Yule shekhe akasema la yashurun na la ya'lamun, afadhali uwe mtu la ya'lamuna kuliko la yashurun. Tumsalie Mtume wa Uislamu. Sasa sisi mwanzo tulikuwa la yashurun, hatujui kuwa hatujui. Kwa muda wa siku 15 ama siku ngapi tuliohudhuria kwenye semina, tumeshajua kuwa hatujui. Maana yake tunatakiwa tutafakari na tuchukue hatua. Wazee tusale Mtume. Tutafakari na tuchukue hatua. Mimi Waislamu nisizidishe sana mazungumzo, kubwa mimi ni kushukuru uongozi wa Ibn Jazari pamoja na shekhe wetu. Mimi naona tabu kumtaja jina, mimi naendelea kuita shekhe tu basi inatosha hiyo. Nikiita shekhe kwa hakika tutakuwa tunafahamu kwamba ni nani tunamkusudia. Kwa sababu tusali Mtume. Nitoe shukurani kwa uongozi wa Ibn Jazari pamoja na shekhe wetu na mashehe wenzie katika kuliratibu hili ambalo leo inakuwa ndio hitimisho. Kama tunavyoambiwa kwamba kusudio kubwa si kupata vyeti, kusudio kubwa ni kile ambacho tulichojifundisha kwenda kukifanyia kazi na kwenda kuongezea huko kwa kuongezea. Lakini kama itakuwa mikusanyiko yetu yatoka siku zile lengo ni cheti, itakuwa tumefanyeje? Tumefeli Waislamu. Lakini mafanikio yetu makubwa yatapatikana kile ambacho tulichojifundisha hapa ni kwenda kukifanyia kazi. Shekhe mmoja wakati nasoma kwake, halafu tukapotezana. Yeye mwenzangu akaenda Afrika Kusini, mimi nikaenda Zanzibar. Mimi nilikaa Zanzibar miaka 3 na mwenzangu alikaa Afrika Kusini. Alafu tukaenda tukakutana Dar es Salaam. Akaniuliza Shekhe Mngwaya, yeye ni shekhe wangu lakini ananiita mimi shekhe. Na utaratibu huu wameuchukua hata wenzetu. Ukienda kule kwenye mabweni kila mmoja anamuita mwenzie afande, si ndio? Afande afande. Hapa afande, lakini wanajuana kwamba mimi na huyu ni nani ambaye afande katika sasa, lakini wanaitana maafande maafande. Sasa shekhe akaniambia, shekhe unasoma? Nikamwambia nasoma. Akaniambia shekhe soma. Nyadhifa zingine zote zinakujiuzuru, lakini ushehe hakuna kujiuzuru. Mkuu wa mkoa iko siku atajiuzuru, rais iko siku atafika muda wake, waziri iko siku atajiuzuru, lakini shekhe hakuna kusema kwamba yule shekhe alikuwa shekhe zamani, sasa hivi kajiuzuru. Wazee tuseme Mtume. Sasa haya ndio madaraka mazuri ya kuyapambania, kwa sababu hakuna kujiuzuru wala hakuna kuitwa kwa bosi wao kwamba leo nakuuzuru. Waislamu, mimi niseme ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kushukuru uongozi, lakini mimi niseme mashehe wetu natarajia hawatatuacha hivi hivi, bado wataendelea kuratibu alimradi kuja kutunoa na kutunoa. Kama unavyoona vile Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, ametuumba tuje tumwabudu, lakini Allah karatibu kila mwaka anatuletea semina kwa siku 30. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwani wewe unadhani kumcha Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Ramadhani tu? Hapana, miezi yote. Lakini kwa nini kila mwaka inakuja swaumu ya Ramadhani? Maana yake tunaingizwa katika semina, katika lile jambo la kumcha Mungu tulifanye kwa ufanisi zaidi.
Ndio utaratibu huu wametufanyia Ibn Jaziri kwamba kutuingiza kwenye semina, zile kazi zetu tunazozifanya za kimadarisi, maanake tuzifanye kwa ufanisi zaidi. Mimi nishukuru na niwashukuru mlionisikiliza. Kama kuna mahali nimeteleza, basi ndio hivyo, manake na umri unaenda, miaka 60 si mchezo sheikh. Hapo mengine yanakaa, mengine yanatoka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.